Hebu naomba uweze kumwamsha mke wako kama amelala, kama ni mume wako mwamshe naye alale, ili twende sote kwa pamoja tukajifunze hivi vitu ambavyo vitakwenda kusaidia katika maisha yetu ya kimahusiano.
Yes. Yes.
Katika mahusiano, Gadiel, kila siku tunajifunza,
Okay.
tusiishie tu kuridhika na mafundisho ya hapa na pale, lakini tunajifunza kila siku. Mimi mwenyewe kama mtaalamu, lakini bado na mimi najifunza vitu vingi sana katika masuala ya mahusiano, na sio kwamba ninajua kila kitu, ila ninazidi kujifunza kila siku ili nizidi kufahamu vingi zaidi na zaidi.
Okay. Yeah. Okay.
Mada yetu ya leo inasema nampenda lakini bado namsaliti.
Yes, yes.
Ninampenda lakini bado namsaliti.
Lakini bado namsaliti. Watu wengi walikuwa wanajiuliza hii imekaje kaje, mbona inakuwa kama na utata utata hivi, wakawa haelewelewi. Nikasema subirieni tu, subirieni muda ufike, mtaelewa zaidi.
Of course, yeah. Ni kweli ni mada ambayo ni tata sana.
Okay.
Lakini pia nimekuwa nikipata maswali pia kwamba dokta, kwa nini watu ambao wanaishi kwa furaha na amani
Okay. Yes.
na wao pia wanafanya usaliti kumbe? Na nimeshafanya mahojiano na wanandoa tofauti tofauti ambao huku nje mkiwaona ni wanafuraha sana, wana amani tele, lakini kuna wengine hadi maisha ya ndani wanaishi vizuri, wana furaha, hawana shida yote, lakini pembeni mwanamke anafanya usaliti, pembeni mwanaume anafanya usaliti.
Okay. Okay. Yes. Yes. Okay.
Kwa hiyo leo nataka tukajifunze ni nini ambacho kinatokea
Okay.
mpaka watu wanaoishi kwa furaha wanafanya usaliti. Mwanaume anakuambia ninampenda mke wangu, lakini tayari nina mchepuko pembeni.
Yes.
At the same time pia mwanamke anakuambia niko kwenye ndoa dokta, ninampenda sana mume wangu, lakini pia nashindwa kumwacha mchepuko wangu.
Yes. Okay.
Ni mada ambazo au ni maswali ambayo ukiyafikiria unaweza ukaona ni kitu cha ajabu kidogo.
Okay.
Kwamba inakuwaje huyu tayari ameolewa anafanya usaliti?
Okay.
Inakuwaje huyu mahusiano yake ana furaha na amani tele, lakini bado anafanya usaliti?
Okay.
Usaliti ni nini, Gadiel?
Yes.
Tuende tukajifunze kwanza maana halisi ya usaliti. Japo kuna usaliti wa kihisia
Okay.
na usaliti wa halisia.
Yes.
Usaliti ni upi?
Okay.
Usaliti ni pale ambapo umetoa kipaumbele kwa mtu ambaye sio mpenzi wako ama sio mke wako ama mume wako, ukampa kipaumbele
Okay.
zaidi hata unavyompa kipaumbele mume wako au mke wako. Wengi hudhania usaliti ni kuwa kitendo cha kumvulia chupi mwanaume ama mwanamke ambaye sio mke wako.
Okay. Okay.
Lakini ukija ukaangalia usaliti kimapana zaidi, nilishawahi kuelezea hii statement kwenye mitandao ya kijamii nikapata maswali mengi sana.
Okay.
Kitendo cha wewe kuchati na mtu ambaye sio mpenzi wako na unashindwa kuchati na mpenzi wako, tayari ule ni usaliti.
Okay.
Muda ambao ulitakiwa uongee na simu na mpenzi wako, unaongea na mtu mwingine, ule muda unampa mtu mwingine,
Yes.
hata kama amuongei masuala ya mapenzi, lakini tayari ni usaliti.
Okay.
Ukiangalia katika usaliti wa kihisia, Zile hisia zako unazokuwa nazo wewe mwenyewe binafsi,
Okay.
namna unavyomchukulia mwenza wako, mwenza wako alivyoshika ufahamu wako au ufahamu wake kwa lugha nyingine.
Mm. Okay. Mm.
Hapa ndipo tunakuja kupata na kuona kwamba usaliti
Yes.
unaweza ukasababishwa na vitu mbalimbali pale itakapotokea mmojawapo ananung'unika, mmojawapo anajiona hatendewi haki.
Okay. Mm. Okay.
Hapa unakuja kuona kabisa kwamba inapotokea unampa kipaumbele
Mm.
mtu ambaye ni tofauti na mwenza wako, huwa ni sehemu pia ya usaliti unapoanza.
Okay.
Mbaya zaidi, usaliti unapoanza, Gadiel, huwa unaanzia mbali.
Mm.
Ndio maana tunasema kwamba kuna usaliti wa kihisia pia.
Okay.
Let's say mtu ambaye amezoea kupiga story labda na rafiki yake na jirani yake,
Yes. Mm.
anaweza akapiga story kwa kirefu zaidi na mtu ambaye sio mpenzi wake,
Mm.
inakuwa ni changamoto.
Okay.
Yeah. Katika maisha yangu sikumbuki kama niliwahi kuwa na mahusiano na mke wa mtu, Gadiel, lakini nakumbuka niliwahi kujikuta nimefanya usaliti kwa mpenzi wa rafiki yangu.
Mm. Mm. Bwana. Mhm.
Hawakuwa officially married kwa sababu walikuwa ni wapenzi.
Okay.
Kilichosababisha huyu shemeji yangu, tulitengeneza ukaribu wa hali ya juu sana,
Mm.
maongezi, ukaribu sana, ikafikia hatua ukaribu ule ukavuka mipaka, kiasi kwamba anaweza akaja mpaka ndani kwangu, tukapika, tukanywa chai, tukapika na chakula cha mchana.
Okay. Yes. Okay.
Can you imagine, mtu amekuja tokea asubuhi.
Mm.
Mwisho wa siku tukajikuta tupo kitandani wote wawili, hamna aliyemwambia mwenzie nakupenda, hamna aliyemwambia mwenzie nakuhitaji.
Okay. Mm. Okay.
Ni kwa sababu ya mazoea.
Okay.
Mwisho wa siku nikajikuta nimefanya usaliti kwa mpenzi wa rafiki yangu.
Mm.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba usaliti unaanzia mbali sana.
Okay.
Napenda kila siku kuliongelea hili sana.
Mm.
Inatakiwa utenge muda zaidi wa kuweza kuwa na mwenza ambaye uliye naye. Tenga muda kwa ajili yake. Usitoe nafasi yoyote ambayo itamfanya mwenzio ajihisi upweke,
Okay.
mwenzio ajihisi kwamba na kujiona hathaminiwi.
Okay.
Sasa moja ya vitu ambavyo vinapelekea leo hii usaliti utokee, cha kwanza, si tu katika swala la ndoa.
Mm. Mm.
Watu wengi wanaanzisha mahusiano wakiwa hawana uhakika na mtu ambaye ameingia naye kwenye mahusiano.
Okay. Okay.
Lakini si tu mtu huyo, anakuwa hana uhakika pia na juu ya muafaka wa mahusiano hayo.
Mm.
Hapa ndipo changamoto inapoanza.
Okay.
Kuna mwanaume unaweza ukaanzisha naye mahusiano,
Mm.
haongelei neno ndoa hata siku moja,
Okay.
haongelei mambo ya kwamba uchumba hata siku moja.
Mm.
Siku moja huyu dada anakutana na mtu ambaye kafahamiana ndani ya siku mbili, anatangaza ndoa pale pale.
Mm. Okay.
Kiuhalisia wanawake wanapenda ndoa,
Mm. Okay.
Akisikia neno ndoa, katika akili yake anaona kwamba huyu ndio mwenza sahihi. Kumbe huyu ambaye aliyekuwa ni mpenzi wake alikuwa anasubiri ufike muda sahihi.
Mm.
Inawezekana labda kuna vitu alivyokuwa anavichunguza kwanza.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku huyu dada anaona nianze kumpa kipaumbele huyu ambaye amenitangazia ndoa, huyu ambaye haongei chochote kwa sababu simuelewi, kwa sababu bado sijapata uhakika naye, nitaendelea kumweka pending kama alivyo.
Okay. Mm. Okay. Mm.
Nimeshakutana na kesi pia za hivi Gadiel.
Okay.
Mwisho wa siku anaanzisha mahusiano na huyu mwingine, anakuwa na mahusiano na wanaume wawili kwa wakati mmoja.
Mm.
Lengo ni kutarget kwamba yupi atakayemuingia naye kwenye ndoa moja kwa moja.
Okay.
Anajikuta amebainika na huyu mpenzi wake wa kwanza kwamba tayari ameanzisha mahusiano mengine.
Mm.
Baada ya kubainika tayari huku na penyewe alianzisha mahusiano, kumbe huyu shida yake ilikuwa ni tendo la ndoa.
Okay.
Ameshapata tendo la ndoa, baada ya pale anamwacha.
Mm.
Na upande wa pili pia anaweza akajikuta pia ameharibu pia na penyewe.
Okay.
Kutokuwa na uhakika juu ya mwenza uliye naye ni moja ya kisababishi pia ambacho inaweza kapelekea mtu kuingia kwenye usaliti.
Yes.
Tukija katika upande wa wanandoa sasa, ni mume wake, ni mume wake,
Mm.
nini kinatokea? Anaingia kwenye usaliti.
Mm.
Wanaume hufanya usaliti kwa kuboreka na kutafuta vitu vya tofauti, wakiwa wanaendeshwa na tamaa ya mwili.
Okay. Mm.
Ni tofauti na kwa mwanamke.
Okay.
Mwanamke hufanya usaliti ili aweze kuanzisha penzi jipya au mahusiano mapya, ndio maana anaweza akafanya usaliti.
Yes. Okay.
Na ndio maana ni nadra sana mwanamke kuanzisha usaliti ama kuanza usaliti alafu ndoa ikadumu.
Mm.
Lakini mwanaume anaweza akafanya usaliti na ndoa ikaendelea vizuri.
Okay.
Yaani haya ndiyo maajabu ya Mwenyezi Mungu Gadiel.
Okay.
Jinsi Mungu alivyotuumba wanawake na wanaume ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Sasa mwanaume kwa kuwa anaendeshwa na tamaa ya mwili
Yes.
na tamaa ya kutafuta vitu vya tofauti, anapoingia kwa mwanamke mwingine,
Yes. Mm.
anapoanzisha mahusiano na mwanamke mwingine, automatically katika ufahamu wake anaamini kwamba anakwenda kukutana na vitu vya tofauti.
Okay.
Ikitokea kweli akutana na vitu vya tofauti,
Mm.
ndani ya ubongo wake anahalalisha usaliti. Huyu mwanamke anajua kukata kiuno tofauti na mke wangu,
Mm. Okay.
ama hakika huyu ndio mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu nilishawahi kumwambia mke wangu ajifunze kukata kiuno, akate kiuno wakati wa tendo la ndoa, akanikatalia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale mwanaume anahalalisha usaliti wake,
Okay.
na wengi hujiona kabisa anastahili kwa kile alichokifanya, ni halali kwa kile alichokifanya, na ukimuuliza anakupa sababu.
Mm.
Dokta, nimemsaliti mke wangu kwa sababu hii na hii na hii na hii, lakini nampenda kwa kuwa amenizalia watoto.
Mm. Okay.
Vitu ambavyo navipata nje ya ndoa yangu mke wangu hanifanyii.
Katika saikolojia, wanaume sio wote tumeumbiwa kuongea ama kuweka wazi hisia zetu.
Mm. Okay. Mm. Yes.
Wengi wao hutarajia mwanamke hajue kila kitu ama mwanamke ajiongeze.
Mm. Okay.
Wanaume wengi huamini kila mwanamke anajua mapenzi, kumbe sio kweli.
Mm.
Kuna mwingine mpaka umwambie nifanyie hiki ndio atakufanyia.
Mm.
Vivyo hivyo na wanawake na wenyewe huamini kwamba mwanaume anatakiwa afanye bidii yote kuhakikisha anamridhisha mke wake kitandani,
Mm. Mm.
pasipo kujua kwamba na wenyewe pia wanatakiwa watoe mchango mkubwa sana ili kuweza kuhakikisha mwanaume pia anafurahia tendo la ndoa, mwanaume pia anaridhika vizuri wakati wa tendo la ndoa.
Mm.
Sasa hapa ndipo shida inapokuja kuanzia.
Okay.
Lakini pia wengi wao pia huwa hawana uhakika wa juu.